Waliungana na viongozi wa kaunti ya Nyeri ambako swala la mzigo mzito wa mishahara ya wafanyikazi wa umma liliendelea kujadiliwa. Shilingi bilioni 400 au asilimia 93 ya pato la kitaifa linatumiwa kulipa mishahara na iliyobakia saba pekee ndiyo inayotumiwa kwa miradi ya maendeleo. Ruto anasema ni vigumu kwa uchumi wa taifa kuendelea hali ikiwa hivi.
We need a conversation in our country on how we are going to move into the future together. And that is why the President and I and the government of Kenya, we want to have a conversation as Kenyans. If we spend 93% of all the resources we collect on recurrent expenditure, we need to have a conversation, how are we going to develop if only 7% of our resources are available for development?
Na katika hafla tofauti huko Garissa, kiongozi wa upande wa wingi bungeni Aden Duale ameelezea kwa pana haja ya kupunguza idadi ya makamishna wa tume mbalimbali za kitaifa hadi watatu, na hivyo anapania kuwasilisha mswada bungeni ili kufanikisha hatua hii. Hata hivyo, yaonekana upande wa upinzani haujafurahishwa na hatua ya rais na naibu wake. Baadhi ya viongozi wa chama cha Ford Kenya wakiongozwa na seneta wa Bungoma Moses Wetangula wakizungumza katika hafla ya kutoa shukrani katika shule ya upili ya St Anthony mjini Kitale, wanaona kuwa ni njama ya kutaka kulazimisha watumishi wa umma kupunguzwa mishahara yao.
I hope this is not laying a foundation to spiral down and reduce the salaries and wages of poor Kenyans who are not even earning enough. Because tomorrow they'll tell us, walimu pia punguza 20%, wafanyakazi punguza 20%. I assure you we'll be there to fight and resist that.
Kupunguza 20% hatutaki ikuwe a loophole ya kuambia civil servants vile vile ati wapunguze mshahara yao, ama walimu vile vile ati wapunguze mshahara yao, kwa sababu maisha ya mwananchi imeenda juu.
Japo walitofautiana hadharani na kiongozi wa New Ford Kenya Eugene Wamalwa.
Nimpongeze Mheshimiwa Rais, Naibu wa Rais, mawaziri wote na wale katibu wao kusema they are ready to give up a part of their salary. This is the spirit we want to embrace. Tunataka tusikie viongozi wengine pia wamejitolea kufanya hivyo.
Baraza la maimamu kutoka kaunti ya Mombasa vilevile limewataka viongozi wengine kufuata mfano wa rais.
Na wao waoneshe mfano huu, waweze kupunguza mishahara yao kwa kujitolea wenyewe, at least hata kama ni asilimia 10, na wao waoneshe kweli wanaunga mkono mawazo na fikra njema iliyofanywa na rais.
Hoja ni iwapo wabunge wa kitaifa ambao wanajulikana kwa kuongeza mishahara yao juu wataitikia wito huu na wakati huu kupunguza. Patrick Injendi, Citizen Nipashe, Wikendi.